Leo mtu mjinga akaonekana kwenye jamii. Labda nikwambieni, wewe huwezi kuwagombanisha watoto wa chuo ukadili na watoto 2000 kwa tunajua una degree. Sawa? Alafu una familia kubwa nyumbani. Hivi familia unaweka kwenye attention gani? Unamwambiaga Mwambino aache zinaa. Kumbe wewe ndio namba moja. Unakimbiliaga kushika kaburi la mtume kujifanya kama vile unaomba dua upate utajiri, upate ufalme, kumbe unakuja kufanya maasi. Yaani katuzalilisha sana wanajamii. Kwanza wewe kwa nini udili na watoto 2000 uwagombanishe?
Na kwa nini uonyeshe message?
Yeye ndo anachukua simu yake tena anamfuata yule mwingine, angalia mwizi ananisumbua. Akija kwa huyu, yani yeye ndo alina akili, alijitambui yani. Linashindwa kujishikilia. Sasa limepata fedheha kubwa kwenye jamii. Watoto wameumizana, serikali inamtafuta. Hey.
Lakini brother Doto ukumbuke naye brother Mwijaku ana mtoto wa kike.
Nakwambiaje? Yani limefezeeka. Yaani Mungu ujue malipo hapa hapa, hapa nikwambie. Malipo hapa hapa duniani. Na nyie wajinga mnaokuaga kusema eti gorofa lina starehe. Umeona sasa watu wanaokaa magorofani shida yao. Kamfedhesha shemeji yangu. Mimi naona aibu sababu shemeji kila siku nilikuwa naongea naye. Tukiwa wote Dodoma ananipigia, Doto ongea na shemeji yako. Mimi namsihi, katulia huyu mtu bichwa boxi, ana mabaya yote. Leo shemeji lazima anunie kwa vitu vikubwa tena. Bora hata angedili na wakubwa wenzio, watoto wa 2000. Umeona sasa alivyomdhalilisha. Tena unamtaja live. Kwa nini wewe mmoja hapo unamwambia hivi? Sasa ina make sense, I need you. Apate nini? Aibu kubwa.
Aibu kubwa sana.
Ndio mjue, yani unawadhalilisha wasomi wenzio, unazidi kushuka marriage. Umefanya vitu vya utovu wa nidhamu. Kumbe unakija huku unatupigia makelele na za makelele na kusubaisha, unaenda kuwapangia watoto 2000 wanagombana wanapasuana. Hivi unapata nini leo una familia kubwa? Haya, shemeji anaondoka kwenye gorofa. Kasusa hataki tena kukaa kikao na mtu yoyote wala familia yako hataki. Kaondoka dada wa watu. Aibu. Kumbe watu jamaa, labda nikwambie ni msoro watu wanaishi magorofani wanalaa, wana mengi moyoni. Leo sasa ndio mjue magorofa mabaya. Njoni nyumba za chini huku kwa maifolesa. Mmeona watu wanaishi magorofani sasa ndio mjue gorofa lina kera, gorofa lina, yaani hakuna sehemu mbaya kama kuishi gorofani. Bora uishi nyumba ya chini au ulale chini kabisa. Umeona sasa?
Hivyo unahisi saizi atakuwa kwenye hali gani kwa
Hali gani wakati mimi nikiangalia zile clip juzi, tena kanunue dela, sijui nini anamsema mzee wangu. Tena si ukanunua kijola anampa dola 100, kumbe dola 100 za uongo anacheza na akili yake. Kumbe kuna watoto wanaokula mara mbili ya dola 100 huko. Ah, shemeji pole bwana, ya dunia hayo. Ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Siku zote kwenye raha ujue shida iko karibu. Labda jibu ndio hilo.
Kwa hiyo kwenda Maka kote kule ni
Ni uongo, fezea tupo, anatupa fezea sisi Waislamu. Kumbe ana makubwa ya chini ya pazia, mazito. Na yule akili yake sasa anakutanishaga hata wote. Wanasemaga nini ile mnakuwa nini ile? Samsam.
anakutanisha wote.
Leo kumeonekana mabaya yako, umeumbuka. Bichwa boxi. Eti mimi sio anasemaga yeye nani?
Atakuangaliaje sijui.
Si ameanza kusogelea mtu mjinga, mimi nitadili na mtu mjinga wewe. Siwezi kudili na mtu mjinga. Lakini kajifunza. Si umenielewa? Kuna makampuni, acha kusema sio nini. Kuna makampuni yalomwajiri.
Mdomo.
Mdomo, kamdomo. Dili na mkeo, unajifahamu mkewe mnene mzuri. Unahangaika nini mdogo wangu? Au ndio hela za kuuza sabuni zinakuchanganya za mdogo wangu Diamond? Maana wewe ndio unasikia ndio unalipwa hela nyingi kushinda maifolesa wote.
Yeye ndo anapokea hela nyingi.
Wewe ndio, kwa hiyo hela imekuzuzua mdogo wangu mpaka ukapangisha watoto 2000 unaumbuka bure. Alafu uliokuwa una akili wewe ndio mgomvi. Kwa sababu wewe uwezi kutumia message huku unamuonyesha huyu. Angalia anavyonisumbua shoga yako. Alafu unarudi huku. Mzee, umeadaika na nini? Gorofa lenyewe bado hujalipa deni, unaenda kimkataba. Bado tena huku unayazua. Jamani wewe Mluguru una matatizo sana. Hata nilivyo naye Dodoma, alikuwa na mtoto mmoja 2000 kampakiza nyumba. Mtoto hana hata adabu kufika Dodoma baada ya tusalimie, kachungua domo kama chununu. Yaani kufika hata kushtuka kaka Doto babu shikamoo. Hana hata adabu hata kuniamkia hadi nikalazimisha shikamoo.
Wakati ukipigiwa simu na shemeji yako unamtetea.
Namtetea, nikamuuliza unani? Hamna, mtoto wangu 2000 yuko UBC UFM. Ananipenda kweli. Basi mtoto kuniheshimu, hata kutupamkia sio kamwambiaje sisi wafanyakazi wake sio mnajisema gani vijana wangu sio.
Vijana wake.
Maana unaendelea hata kutusalimia na mimi jina langu kubwa. Nikaona huyu kaambiwaje sisi mpaka umoja wako katutambulisha. Mimi nikasema tumwachie Mungu.
Ili fundisho lakini hili.
Fundisho kubwa ni fedhea. Yule ajionea na elimu na digrii, mambo yake si ya uongo wala si ya kijinga. Leo kaonekana. Sasa dada yangu kumbe huko ana kwa kwenye gorofa anapewa tu viuongo uongo vizawadi vya Dubai, kumbe kuna watu huko wanaokula bata. Hey.
Lakini kwa mabadiliko ambayo tumeona kwa maisha ya Mwijaku hivi karibuni yamechangiwa na yule mwanamke au Mwijaku kwenye bidii zake?
Hiyo usiangalie maisha yao. Hayo maisha yao wenyewe kifamilia. Huwezi jua watoto wa chuo na wamechangia maisha yake. Wana akili wale mpaka wakaanza kumudu, mpaka watu wanakatana nywele, ina maana katoa hapo viapo vingi, yani hadi nyingi alizotoa pale. Labda aliwaambia atajengea. Ujue mtu kumwachisha chuo usifanye mchezo. Mpaka mtu anaacha kusoma na kusikiliza mpige makelele mtandaoni. Ina maana vitu vingi ulimwambia pale vya hadi vya kimaisha. Kwa hiyo tuangalie kuna mengi yataibuka.
Moja
Hapa je nilisikia tetesi wanaungana watoto wa chuo waende kule Kigamboni.
kwenda Kigamboni ghorofa.
Wakalale juu ya gorofa. Afe kipa afe beki.